Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
Abu Twalibu Msheli kama kawaida atacheza namba 1 golikipa kama ambavyo alidaka katika mchezo uliokwisha ambao walishinda chuma 2-0. Yes, siku hii ya leo dhidi ya Coastal Union watamenyana. Baada ya hapo ni kwamba golini ni vile vile atasimama Abdulwahab Mchele, ambapo Djigui Diarra atakuwa akiendelea kuyauguza majeraha yake ambayo amekuwa nayo na aliyopata kule Algeria dhidi ya Jesse Caberes. And pia tunashuhudia pia namba 2 akisimama Israel Patrick Mwenda akijaribu kuzima beki ya kulia, lakini beki ya kushoto atasimama Mohamed Hussein Zimbwe Junior kwa maendeleo ya timu na kuzinasa alama tatu muhimu, lazima ifanyike hivyo. Ibrahim Bacca bado ataendelea kuzingatia kazi yake au adhabu yake, lakini Asing pamoja na Dickson Job watamaliza beki ya kati, watacheza kwenye ubora wa hali ya juu mno, Asing pamoja na Dickson Job. Lakini juu atakuwepo Duke Oga Abuya pamoja na Mudathir Yahya Abbas. Mudathir Yahya Abbas atakuwa amesharejea, na hivi ndizo taarifa ambazo ziko ndani ndani viwandani. Baada ya hapo sasa atazima pamoja na Duke Oga Abuya. Juu yao kama kawaida Mohamed Doumbia ataendelea kuwa pale, na mijadala mizito imezuka kwamba Mohamed Doumbia inawezekana sio namba 10 ambayo inatajwa sana, watu wanahitaji kama namba 10 hatari, lakini inawezekana sio namba 10 ambayo inahatarisha au inafanya kazi vizuri. Lakini tu niwaambie kwamba Mohamed Doumbia ni moja kati ya wachezaji ambao ni hatari zaidi. Sema tu ni vile ambavyo timu haijaunganika, yani pale ambapo wanaona timu imeunganika, lakini chini ya Pedro Gonçalves ni kwamba timu bado haina muunganiko. Timu ikipata muunganiko, mtamuona Doumbia ambaye anatajwa sana, Doumbia ambaye ni wa moto kweli kweli, Doumbia ambaye watu wanajiuliza ni wa namna gani. Ni timu itakavyounganika, basi kila mmoja atashuhudia kile ambacho kinafanyika. Lakini baada ya Mohamed Doumbia cheza Pacome Peodoh Zouzoua pamoja na Maxi Mpia Nzengeli wakicheza mbavu ya kulia na kushoto, huku pale juu anamaliza striker Prince Mpumelelo Dube ndiye ambaye atakuwa pale juu kwenda kuleta hatari kweli kweli, Prince Dube Mpumelelo. Na baada ya hapo sasa itamalizika kwa mfumo wa 4-2-3-1, mfumo ambao umekuwa ni pendwa zaidi, lakini mfumo ambao mara nyingi umekuwa ukiwa na matokeo chanya kwa timu zote ambazo zinatafuta matokeo hasa nyumbani, lakini pia ukijilipua zaidi hata ugenini unaweza ukapigwa kazi ukapiga kazi ya namna hiyo. Kwa hiyo Young Africans anatafuta muda wa yeye kuendelea kuongeza namba na kusimama katika kilele, kwa sababu iko nafasi ya tatu mpaka hivi sasa. Yes, akiwa ameshacheza michezo yake ambayo ameicheza mpaka hivi sasa ni michezo kadhaa tu. Hapa michezo ambayo amecheza ni mitano, lakini alama 13, magoli 10, huku chini yake akiwa ni Mashujaa akiwa na michezo 9, alama 13 na goli 1. Simba nafasi ya 5 akiwa na michezo 4, lakini goli 10, huku akiwa na alama 12. Lakini sasa mechi ambayo Yanga akipata siku ya leo, Yanga akipata alama 3 atakuwa na 16, ambapo atapanda juu kwa Pamba Jiji, na hapo akishapanda juu kwa Pamba Jiji, basi Pamba Jiji atashuka, atakuwa nafasi ya 3, kwa sababu Pamba Jiji ana alama 16 na magoli 5. Yanga atakuwa na alama 16 na magoli 10. Yes, kama atapata goli lolote basi namba zitaongezeka, kwa hiyo atakuwa nafasi ya 3. Ikiwa Simba atapata alama 3 atakuwa na alama 15, atakuwa chini ya Pamba Jiji pamoja na magoli yake 10 hayo. Kwa hiyo Simba atapanda nafasi ya 4. Azam ambaye naye anatarajia kupata fanya makubwa, akipata 3 9 zile atasogea mpaka Azam akipata alama 9 atasogea mpaka nafasi ya 11 ambapo yupo Singida Black Stars, sogea mpaka alama ya 11, nafasi ya 10 ndipo ambapo atasogea, nafasi ya 10 atasogea ambapo ipo Coastal Union, na hapo atasimama akiwa na alama zake 9. Kwa hiyo bado mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache. Azam ana michezo minne tu kama ambavyo Simba na michezo hiyo, basi tutashuhudia mengi ifikapo majira yenyewe ambayo yana.